Kero za kusikiliza mwananchi mmoja mmoja, lakini pia kero za kwenda kutatua changamoto zinazoikabili jamii katika maeneo yetu. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Sasa niliona ile clip pale Arusha, wananchi wakimtembeza diwani, na nikaona maelekezo ya mkuu wa mkoa akisema endeleeni kuwatembeza.
Niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako, nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
Lakini lazima nikiri kwamba hayo si maelekezo ya serikali. Hayo si maelekezo ya serikali. Wajibu wetu ni kwenda kutatua kero za wananchi. Na kwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa mikoa na wilaya, tuna wajibu wakati wote kuhimiza wananchi kutochukua sheria mkononi. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tuwahimize wananchi kutochukua sheria mkononi. Matukio haya yakitokea, leo yametokea Arusha, kesho yatatokea huku, kesho kutwa yatatokea huku. Si utamaduni wetu wa Tanzania, si utamaduni wetu. Kwa hiyo ninawataka wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kujizuia kuhamasisha wananchi kuchukua sheria mkononi. Si maelekezo ya serikali na si utamaduni wa Mtanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa wote, kuanzia wakuu wa wilaya na kushuka chini, ninawataka tufanye kazi kwa bidii, tushuke chini kwenda kutatua kero za wananchi. Kunapokuwa na dimbwi sehemu na sisi tupo maofisini, hii haipendezi. Na nina imani kwamba ofisi zetu za wakurugenzi hazikosi fedha za kwenda kutatua kero ndogo ndogo za namna hii. Hatukosi hizo fedha, tutoke maofisini twende tukatatue kero za wananchi. Huu ndio wajibu wetu. Ninawaelekeza TARURA kote nchini, TARURA mikoa na TARURA wilaya, kushirikiana na ofisi za wakurugenzi kutatua kero ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzitatua sisi wenyewe. Tusisubiri wananchi watulalamikie. Na wakati huu na kuelekea huko mbele, tuna wajibu mkubwa kila mmoja wetu kutoka maofisini na kwenda kuwakagua na kuangalia changamoto zinazowakabili wananchi wetu katika maeneo mbalimbali na tuweze kuzitatua mara moja. Hiyo ninawahimiza na kuwaelekeza wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama mikoa, wakuu wa mikoa kote nchini. Ninawahimiza na kuwaelekeza wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya kote nchini kuzuia watu kujichukulia sheria mkononi. Na ninawaelekeza chukueni hatua za kisheria pale ambapo matukio ya namna hii yanatokea. Si utamaduni wetu na si maelekezo ya serikali. Nadhani nimeeleweka vizuri.